Familia kadhaa zimeachwa bila makao katika kaunti ya Kisumu huku mafuriko yakizidi kwa chini. Mito ya Nyando na Nyamasaria ilivunja kingo zake siku ya Ijumaa usiku na kusomba nyumba kadhaa katika eneo la Kano Plains. Wakazi sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu la kudumu kwa tatizo la mara kwa mara la mafuriko katika eneo hilo. Achola Simon anasimulia zaidi.
Huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo kadha nchini, mamia ya familia katika eneo la Kano Plains ambalo hukumbwa mara kwa mara na mafuriko katika kaunti ya Kisumu zinakodolea janga.
It is unfortunate that families have vacated their homes. Some are living in schools, some are living in centers.
Kingo za mto Nyando na Nyamasaria ambazo zimevunjwa zimewaacha wakazi bila makao.
Is that there is huge damage on the dike that is running up to Lake Victoria along Nyamasaria River. And that is a doable, a preventable thing. The dike area that has been damaged is about 100 meters. And having assessed it, I still think and believe that with proper gabion, which is running up to about 150, that will be able to stop that.
Utawala wa kaunti hiyo ukiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ya Kisumu umewaagiza wakazi kuhamia maeneo ya juu huku serikali ya kaunti ikitafuta suluhu la kudumu la mafuriko.
I want to appeal to everyone. I know insecurity is a challenge here when you leave your houses, but let us be careful also when we see a lot of rain, there's a lot of water, let us move to safer grounds. You better lose your property, but remain with your life.
Wakazi pia wana wasiwasi wa kuzuka kwa magonjwa yanayotokana na maji, kwani vyoo vingi hasa vilivyoko vijijini na katika vitongoji duni tayari vinavuja. Sasa wakazi hao wanaomba msaada wa kibinadamu.
The government gave us food items which we are going to give to our people. We have blankets that we are going to give to people at the center. We also have other cooking items. We have beans, we have maize through the DCC, and that food is available.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa imeonya kuwa mvua inayozidi kiwango cha kawaida itashuhudiwa katika maeneo ya Ziwa Victoria na magharibi mwa nchi. Achola Simon, DiraYaMagwiji, kutoka kaunti ya Kisumu.